Kipindi ambacho tumecheza mashindano ya Champions League na mpaka tumefikia katika hatua ya kuingia ya robo finali, kwa sababu ni muda mrefu timu kama timu ilikuwa haijaingia katika hatua ile. Kwa hiyo ni jambo kikweli ambalo sitoweza kulisahau na ni jambo ambalo najivunia sana kiukweli. Na kuwepo Simba, hiyo ndo kitu ambacho naweza kusema kwamba nakikumbuka sana na siwezi kukisahau. Bwana, goli bora kwangu naweza kusema kwamba ni goli mechi dhidi ya Kagera Sugar ambayo tumecheza ya Kaitaba. Naweza kusema ni goli bora kwa sababu ni goli ambalo nilipokea mpira ukiwa maeneo ya pembeni kabisa, lakini nikaweza kudribble nikamtoka mchezaji wa Kagera Sugar na nikaweza kupiga 1-2 na Meddie Kagere. Kwa hiyo naweza kusema ndio goli langu bora kwa sababu ni goli ambalo naweza kusema nimetumia akili nyingi sana. Bwana, nisiwe muongo, mimi bwana chakula ninachokiweza kukipika ni ugali. Kwa hiyo ndo aina ya chakula ambacho nakipenda kwa sababu ndo chakula ambacho nakiweza kukipika. Nachoweza kusema kwamba hilo ni agizo la serikali, na serikali siku zote ikiwa imeamua jambo ina maana wamekaa, wamefikiria na wameweza kulifikisha kwa wananchi wao. Kwa hiyo nafikiri ni jambo jema, kwa hiyo na tunatakiwa sisi kama wananchi tuweze kulisikiliza na tuweze kutekeleza maagizo ya serikali yetu. Kiukweli mchezaji ambaye nilikuwa namfuatilia ni Isa Rashid Baba Ubaya, kwa sababu ni mchezaji ambaye tulikuwa katika vipindi tofauti. Kipindi niko national team under 17, yeye yuko under 20. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye nilikuwa namfuatilia na natamani kufikia ambapo yeye alikuwa anafikia zile level, kwa sababu mimi kipindi niko under 17 timu ya taifa, yeye yuko under 20, yeye alikuwa anatokea Simba, lakini mimi nilikuwa natokea Kagera na nilikuwa natokea Azam Academy kipindi kile. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye alikuwa namfuatilia, nilikuwa natamani pia niweze kufikia mafanikio yake, lakini kwa juhudi na kupambana kweli nikaweza kufikia matarajio yangu na pia nikaweza hadi kucheza naye timu moja. Nijisikia furaha sana kwa sababu ukiwa kama mchezaji na kuna wakati kama nchi inahitajika kwamba kuna wachezaji waitwe kwa pamoja waweze kuunga timu ya taifa. Kwa hiyo unapokuwa kama mchezaji unapata nafasi ile ya kuchaguliwa, nafikiri ni jambo jema na ni jambo la kufurahia siku zote. M15 kwa sasa hivi inapatikana sana Dar es Salaam na kwenye maduka ya Uncle L Classic na Shaffih Dauda. Lakini kwa mikoani nafikiri bado hatujaanza kupata wale mawakala wa mikoani. Kwa hiyo nafikiri kwa ambaye anahitaji kutokea Dar es Salaam anaweza kuwasiliana na watu ambao nimewataja, atajipatia mzigo, lakini kwa baadaye na mikoani pia zitawafikia baada ya kutangaza tenda za mawakala. Kukutana naye ni Simon Msuva kikweli, kwa sababu ni mchezaji ambaye kama nilivyosema mwanzo, ni mchezaji ambaye nimekuwa naye kwenye maisha ya soka. Kwa hiyo baada ya yeye kutoka sasa kwenda kwenye changamoto za timu nyingine, na mimi pia nikawa nipo katika klabu yangu ya Simba. Kwa hiyo tukikutana hivi kweli kinakuwa kinachimbika, kwa sababu nikikumbuka kipindi kina Hassan Isiaka wapo, Simon Msuva anapiga simu kwa kina Hassan Isiaka, bwana mwambie Shabalala kesho ana atakuwa alale mapema anywe maji mengi kwa sababu kesho shughuli itakuwepo. Lakini kweli kesho tukikutana shughuli inakuwepo na mmoja wapo lazima aombe po kufanya kazi kwa wakati. Kwa hiyo ukifanya hayo kila kitu kitakuwa sawa. Yeah. Natamani kushare naye vitu vingi sana, lakini mwenzetu lugha yake kidogo, sababu Kiingereza chake ni cha mbali sana, lakini anaweza sana Kibrazili. Kwa hiyo kidogo kulikuwa na mtihani hapo.
Kwa nini Santos?
Kwa sababu ni mtu ambaye nipo naye karibu. Yeah. Nafikiri tu kwa sasa bado na mkataba na Simba, kwa hiyo tuangalie ya mbele. Bwana. Sasa naweza nikashusha timu daraja. Maana huo ukocha. Bwana, mimi wachezaji wangu wote, yani kwa kifupi kwa wachezaji wote ni bora, lakini hii nafasi ambayo nimepewa ya kuchagua tu wachezaji kadhaa, lakini kwangu wachezaji wote ni bora, na kama ufahamu mchezo wa mpira hatuwezi kucheza wote mule. Kwa kuna watu lazima 11 wacheze. Kwa hiyo mimi namba moja wangu atakuwa ni Aishi Manula, namba 2 atakuwa ni Shomari Kapombe, namba 3 Mwandazi Ajipunji awali. Kwa hiyo namba 3 mimi mwenyewe nitakuwepo pale.
4 na 5 nita Kevin Yondani na Erasto Nyoni. Namba 6 Jonathan Gerard Mkude. Namba 7 nita Clatous Chota Chama. Namba 8 Abubakar Salum Shaboy. 9 na 10 Kagere na John Bocco. Kwa namba 11 yangu ni Ibrahim Ajibu.